Wananikaribisha hapa Kuria, jameni, nione ya ukweli, ile ya nyumbani kabisa. Bas, mimi nimekuja hapa kuungana na wenzetu, na mimi ni mshukuru mbunge wenu Kuria Kitayama, huyu Marwa Kitayama ambaye hajafika hapa. Nimekuja na message yake kwa sababu ya heshima ya huyu. Anatosha, atoshi? Kitayama anatosha, atoshi? Tuendelee tusiendelee? Wacha niwaambie kwa ufupi mahali serikali ya William Ruto imefikisha maendeleo ya Kenya na maendeleo ya watu ya Kuria, sana sana Kuria East, kwa sababu Kuria West tutakuwa huko hivi karibuni. Si namna hiyo?
That's a small video of Kindiki being rejected in Migori. Alafu vijana wakakusanywa wakafukuzwa. Walienda kwa barabara wakaanza kuchoma tire. Lakini media station hawezi waonyesha hiyo. Ngoja niwaonyeshe.
Sasa na imagine Kindiki sasa akushike akuabduct. Alafu akupeleke kwa zile rooms zao za kutesa wasee. Alafu akwambie sasa akufunge, sasa aanze sasa kukutorture vile unaonanga kwa movie.
Mimi ni noma si noma. Sina base wewe kijana. Uko na base? Niko na base, sina base.
Alafu sasa afikie ile time ya kukutishia akwambie ati unajua sasa vile alikuwa anafanyanga ile kazi ya mabandits.
Unajua nilikuwa napiga nino bandits. Nikupiga makende. Alafu sikia amefika ile pasi yake. Mimi ni noma si noma. Fire. Fire. Nani amekutuma? Nani amekutuma?
So hata wewe ukiangalia, si unaona hata si tunabeba ujinga. Hata saa vijana kufukuzwa, ndio sasa hapo Kindiki anajigamba wakitusi sijui Gachagua wakisema one term. Ngoja niwaekee place anatusi one term.
Sababu hakuna track record. Huwezi uza ati sera ya one term, ati sera ya Ruto must go. That's not a manifesto. Sisi tukisema two term ni SHA, two term ni stima, two term ni bei ya fertilizer ishuke. Hiyo ndio two term. Na two term ni kusimama na wanabiashara na mama mboga na bodaboda. Saa hii wakati ule mama anazungusha stock ya 5000, akipata another 5000 kupitia hii program ifike 10,000, iko makosa hapo? Wale wengine umeona wakisaidia wananchi, si wanakuja hapa wanapiga pang'ang'a mingi na ukabila, alafu wanawaambia kwa herini. So sisi tuko kazini, wasitu drag kwa hiyo mambo yao ya upuzi. So niseme vile rais amesema.
In the meantime, ngoja nikuonyeshe ka video yenye pesa zenyu zinatumia wana. Yaani walienda kupatiana pesa alafu wakajirejectiwa. Yenyewe hii Kenya mambo ni ngumu.
So niseme vile rais amesema. Niseme vile rais amesema. Niseme salamu ya rais. Niseme nisiseme? Nitangaze nitangaze? Niseme nisiseme? Akina mama hoye. Mnataka kusikia ujumbe wa rais? Ujumbe wa rais wetu. Taimera, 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 taimera. Ama namna gani? Yaani vile mnaniangalia na vile huyu Marwa ananiangalia ni kama ako na fununu. Kwani mnajua ni 40,000? Sio 40? Imefika 100,000. Imepita hapo. Ikafika 200. Imepita. Ni 300,000. Ni 400. Aongeze. Mdosi aongeze pesa. Mdosi ni mtu mkubwa, aongeze pesa. Ifike 500,000. Hata hiyo haitoshi. Watu yake wamekataa. Wamesema ni kidogo. Ifike 600, 650 na 700. Mmekataa. Mdosi afanye ile kitu. 800 na 850 na 900, 990, aongeze. Ala. Kwani mnataka ifike milioni ama namna gani? Ifike milioni na ipite? Ala. Yaani muko serious? Yaani milioni 1 haitoshi? Mumekataa?
Kwa nini mnasukuma bosi yangu hivi jameni? Kwa sababu ni boss, ni mtu mzuri na ni mtu ya two term. Ni kwa sababu ni mtu ya two term. Kama ni two term tumsukume. Wacha nione two term, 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 two term. Two term, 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 two term. Hata mimi nimekubali. Eh? Bas. So sasa two terms ni 2 million basi. Amba, eh? Ala, si two term ndio hiyo basi. Eh. Wacha tu tuongeze. Wacha nitangaze ile pesa nimetumwa nayo. Mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtanitia kwa shida. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Wacha nione wale wanasema nitangaze pesa ya rais sai, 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 sai. Rais William Ruto kwa watu wake wa Kuria East, kwa heshima yenu wananchi, kwa heshima yenu akina mama wa hapa, kwa heshima ya mbunge wenu Kitayama, kwa heshima ya viongozi hao wa Migori wote, ametumana shilingi elfu, eh? Eh? Nimesema nini? Mmekataa mambo ya maelfu, mnataka mamilioni? Nyinyi mko serious. Sijui tutapona aje hapa leo. Nitangaze nisitangaze? Rais ametumana shilingi milioni 3. Wacha nione salamu, salamu ya rais, salamu, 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 salamu. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Harambee! Harambee! Hey, tuendelee tusiendelee? Hiyo pesa naachia huyu Kitayama hapa, pesa ya Rais William Ruto, 3 million shilling. Watu wa Kuria East, Kuria East oye! Kuria East oye! Niko na swali. Niulize? Niulize? Si nilisema mimi ni ndugu yenu? Si nilisema mzee alikuwa na ndugu tatu? Ule mzee Mkuria, wa pili Mkisii, wa tatu Mmeru. Si nilisema sisi ni ndugu na tuko nyumbani? Sasa mimi nauliza, kwa sababu mimi niko nyumbani, mimi ni ndugu yenu, na kwa sababu mimi nimeleta pesa ya rais, na kwa sababu mimi pia nimeongea vizuri, kuna maana hata mimi nitoe pesa? Eh? Ni lazima. Hata kama nimeleta pesa ya rais, hata kama niko nyumbani, hata kama mimi ni mtu ya two term, lazima nifanye hiyo kitu. Mumeamua. Hata kama huku ni kwetu, lazima nifanye hiyo kitu. Wangapi wanasema deputy president hata yeye afanye kitu? Mimi nilikuwa nimefikiri vile nimetumwa na mdosi, nimebeba message ya mdosi, sasa hiyo inatosha. Tena niko nyumbani, tena nikajaribu kuongea vizuri, lakini wacha nitii amri ya wananchi vile mmesema. Nitafanya hivyo, lakini niko na tahadhari, niko na warning. Tahadhari ni kwamba mimi mambo yangu, mimi niko huku chini, mimi sio president, mimi ni deputy president. Mmesikia? Kwa hivyo, kwa sababu mimi sio rais, mimi ni naibu wa rais, hata nikitoa 100,000 inatosha. Haitoshi? Na 150? Hamtaki 150? 160? 170? 185? 190? 199? 400,000. 400,000. 400,000. 450. 500. Ala, mimi sasa nimeanza kulemewa. 600, 650, 700, 800. Mi naona yaani lazima mnanisongesha tu mbele. Wangapi wanasema deputy president hata yeye atoe something, something, something? Wacha nitangaze kabla sijaingia kwa shida. Si namna hiyo? Wacha nitangaze ile niko nayo. Si namna hiyo? Kwa hata mimi kazi yangu ni kusindikisha pesa ya rais. Si namna hiyo? Na kusindikisha huyu Kitayama. Mimi nimesindikisha rais Na shilingi elfu hapana, hapana, wacha nione, sikuwa nimehesabu vizuri. Nimesindikisha na 1.2 million shilling.
Wanuonge wasiwasi, wanuonge wasiwasi. Lizzy, salimie Kenonge
Tuendelee, tusiendelee? Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto, salamu William Ruto, salamu ya William Ruto.
Kenonge uchochezi.
Sasa kwa sababu tuko na shughuli mingi, kuna kiongozi mmoja amekuja kwa sababu alikuwa shughuli mahali ingine. Nataka nimpatie dakika moja wasalamie na pia achange pesa. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, Senator Aaron Cheruiyot. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot jameni.
Sasa ni imagine kupiga kofi na hiyo sauti.
Unapigwa, anakupiga kofi unasema oh!
Kazi yako ni
Kazi yako ni
So ukipigwa unasema
Juu ukitoa na base unaumia.
Na unakuwa shy.
Juu unaona ni madharau. Anaona ni madharau. Uko na sauti kumshinda.
Ukitoa besa nadhani unataka kumpiga.
Ni